Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haraka haraka watu wa kahawa huduma waiharakishe, na kama ilivyo dasturi kutanguliza kauli mbiu ya Lailatul Jumua, tunakumbushana umuhimu wa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Tufanye wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tukumbuke ndio tumo katika miezi ile ya maandalizi ya uzao wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa Zawiyani wao wanasema na jambo lao, na sisi hapa tuna mambo yetu. Kwa Zawiyani hapa miezi ikifika ya maandalizi ya uzao wa Bwana, tuna kuiona ile timu ya hamasishi. Sheikh Mpeta atakuja kuyasemea baadaye. Kwa hivyo hayo yote ni katika kuchagiza matayarisho ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ada yetu tunaadhimisha hapa Zawiyani na pia Zawiyani Kibaha, na hayo yote yanatutazama sisi. Sisi ni wafanikishaji wa hayo. Kwa hiyo katika kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tusisitize pia kurudufu sira yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mara kwa mara kuisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila unapojitahidi ama kila unapofanya kurudia sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakutana na kitu kipya kana kwamba hukuwahi kuisoma sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuwa mpya, na pia unapata kitu maishani cha kuongoza. Baada ya kuyatanguliza hayo, mwalimu tunampa naye dakika 5 aendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala alaina ar-rajaa wal khawf. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam المنزل عليه الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف وعلى آله وصحبه ساداتنا سعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف. Amma ba'd. Kipindi kilichopita tulieleza matukio yaliyowahi kutokea katika mwaka wa 7 tangu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Na tukio la mwisho tuliligusia ni ile tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwekewa sumu katika vita vya Khaibar. Sumu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale maradhi aliyopata kabla ya kutawafu alipata kusema, akasema, kwa sasa hivi au kwa kipindi hiki yale maumivu ambayo nilikuwa nikiyasikia katika mshipa mkubwa wa kutolea damu katika moyo tangu nilipokula kile nilichokula siku ya Khaibar ndio amepoa sasa hivi. Kwa yule sahaba aliyekula naye alifariki pale pale, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi cha miaka 3 yote alikuwa akisikia maumivu katika mshipa mkubwa wa kutoa damu katika moyo. Na pia inaripotiwa kwamba hata ilikuwa katika mdomo wake, ndani ya mdomo wake palikuwa pakionyesha alama nyekundu, yani kama vile kuna kitu kikali kiliingia katika kinywa chake. Yote hayo ni kwa sababu anatangaza haki ili mimi na wewe tufikiwe katika Uislamu, tumfahamu nani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tushukuru katika hilo, lakini pia tuthamini ule Uislamu wetu kwa sababu haikuwa rahisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kutufikishia. Lakini pia miongoni mwa matukio yaliyotokea katika mwaka wa 7 ambayo tutaelezea kwa mukhtasari ili tuyamalize yote kusudi wiki ijayo tuendelee na kuelezea mwaka wa 8. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bibi Safia binti Huyay. Lakini vile vile katika mwaka huu wa 7 wakati yuko Maka, tulieleza walienda kufanya umra ile ya kulipa.
Kule pia akamuoa Bibi Maimuna binti Harith al-Hilali ambaye mwanzo alikuwa ni mke wa ammi yake Saidina Hamza radhiallahu anhu. Lakini vile vile katika matukio mengine yaliyotokea ni kukatazwa au yalikuja masuala ya kisheria kukataza mambo mawili ambayo kwamba ni masuala ya kisheria. Swala la kwanza kabisa, kulikuwa kuna ndoa ilikuwa ikiitwa ndoa ya mutaa. Wakati mwanzoni mwa Uislamu kulikuwa kuna ndoa ambayo watu kwa sababu ya kuogopa kufanya zinaa, kwa sababu ishakatazwa, ilikuwa mtu akisafiri sehemu ya mbali na yuko mbali na mwenza wake, walikuwa wakifanya ndoa ya mikataba, aidha wiki mbili au wiki moja au kwa kadiri atakavyokaa pale. Kisha katika mwaka huu wa saba sasa pakaharamishwa kabisa ndoa hiyo ya mkataba, ndoa ya muda maalum. Alafu baada ya hapo kila mmoja anakuwa kashamalizana na mwenzake. Lakini vile vile jambo jingine la kisheria lilotokea katika mwaka huu wa saba ni kuharamishwa kula nyama ya punda, wale tunaita punda vihongwe, wale punda wanaotumika katika kubeba mizigo kama vile usafiri, wale punda wa nyumbani tuseme. Lakini wale punda wa porini kama punda milia na wengineo, hao wameruhusiwa kuliwa, ila yule punda wa nyumbani ni haramu nyama yake kumla. Na vile vile tukio jingine ambalo lilotokea, nalo ndio tukio la mwisho katika kuliorodhesha hapa, ni tukio la kikosi kile kilichopelekwa kwenda kule kwa Banu Murra, ukoo wa Banu Murra, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopeleka kikosi kile, baada ya mapambano, wapo waliouliwa, wengine wakatekwa kama mateka. Lakini kuna mkasa ulitokea katika vita hivi kwamba Usama radhiallahu anhu wakati anamfata mtu mmoja kwa ajili ya kupambana naye, yule mtu akaona kwamba ni bora kutamka shahada. Lakini Usama radhiallahu anhu yeye moja kwa moja akafikiri kwamba huyu itakuwa kashaona nimemtia katika 18, sasa hana namna ya kutokea, ndio maana atamka shahada, hana lolote. Kwa hiyo akaja akamaliza yule mtu. Kisha akamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya watu kuwa wanaeleza mikasa ya vita, ilikuwa hivi na hivi, nilikutana na hiki na hiki, na yeye akasimulia mkasa wake kwamba alikutana na mtu, baada ya hapo akawa anatamka shahada yule mtu. Mimi nikammalizia sababu nikaona anaona tu kama hii ndio njia pekee ya kujifichia ili nisimmalize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza takriban mara kadhaa kwamba umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Akamwambia eh. Ndio, kwa nini sasa umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Kama mimi nilifikiria tu itakuwa yule anatafuta tu namna ya kuokoka. Akamwambia hapana. Mpaka baadaye sasa ikaja ikateremka hukumu ya kuacha mtumwa huru kwa Usama radhiallahu anhu kwa sababu ameua kimakosa, na pakatolewa katazo kwa yeyote yule ambaye atatamka shahada, basi si ruksa tena kumchukulia hukumu za namna ya alivyo kabla ya shahada, kwamba bwana huyu itakuwa ni muovu tu, itakuwa katamka shahada ili afanye hivi tu. Lile la dhahiri tunalihukumu kwa dhahiri, lililokuwa ndani ya nafsi ya mtu tunamwachia yeye mwenyewe na Mola wake. Kwa hiyo hayo ni katika matukio kadhaa yaliyotokea katika mwaka wa saba, na tujiandae kusikiliza matukio yaliyotokea katika mwaka wa nane kunako wiki ijayo insha Allah. Wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuunganishe na.